Mimi nimesoma shule kuanzia darasa la kwanza mpaka nafika la saba, sijawahi kumuona baba yangu akila ugali kwa mama yangu, akila ugali mezani.
Akila, yani kwamba ulikuwa haupo ugali.
Nipo na ugali unaliwa kwa mamangu kila siku, babangu anakula, lakini nilikuwa naambiwa baba yako anakula, utakaa sebuleni mpaka babako pale ndani ale amalize chakula ndipo uruhusiwe kuingia.
Na wewe unaona haya mambo yalikusaidia nini?
Mimi yalinisaidia kwa sababu nilipata fundisho moja mimi binafsi. Mtoto kumuona baba na mega tonga anatafuna mdomoni ni kosa kwa kimaadili. Ni kosa kubwa.
Kosa lake ni lipi?
Hastahili kuniona mimi nikila
Ni chakula tu. Kwani kuna tafsiri tofauti?
chakula. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Mtoto ni mtoto, asiwe amefika mahala ananiona na mimi nakula chakula na yeye anakaa hapo ananiangalia mimi nakula. Sisi zamani ilikuwa marufuku, huwezi kukatisha hata hapa kama baba anakula. Kukatisha tu kupita hivi marufuku. Chumbani mimi nimeishi mpaka baba yangu anakufa, chumbani kwa mamangu siwezi kuingia kabisa.
Kuna shida gani? Kuna mwiko gani ambao ukiingia labda
Mwiko kile chumba kwanza ni cha wakwe, cha wazazi ni cha wakwe. Pili ni chumba cha baba na mama. Unaingia mama yako pengine ametupa nguo yake vibaya pale,
utagonga hodi? Si hata.
hayupo sasa, katoka. Unazoea kuingia ingia kwa mama chumbani, unamkuta mama yako katupa chupi juu ya kitanda, utapata laana. Na ndio maana vijana wengi wanakuwa na akili zenye maluweluwe kwa sababu hawana ile maadili ya maisha ya kufundishwa kwa ukwe ni nini. Neno ukwe hawalijui kabisa. Wanakaa kiti kimoja na mama yake, wanakaa meza moja, wanakula chakula. Hiyo hata mimi hapa siwezi kufanya hicho. Watoto wangu hao hapa nawalea, lakini siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo unafikiri kwamba ukitenga kwa mfano hicho kiti cha baba, chumba cha baba, ukafuata hiyo miko yote, haya maadili yaliyoporomoka hatuwezi kuyaona?
Hamwezi mkayaona. Mtayaona kwa sehemu ambazo chache sana, lakini hayawezi kupatikana. Hata mtoto wa kike anachoambiwa na baba yake na mama yake ndani ya nyumba hawezi kabisa kabisa yakatokea tena. Na utaona kwamba kupata mimba za utotoni tutafuta,
Ubakaji.
ubakaji, kulawiti, yatapotea haya kwa sababu yanafuatiliwa maadili ya mila na desturi.
Lakini watafiti wanasema kwamba swala la kulawiti na ubakaji, uchunguzi unaonyesha kama ni sababu za kishirikina pengine. Wewe inakuwaje unahusianisha na mambo ya malezi?
Mimi sibezi sana kwenye ushirikina. Mimi nabezi sana kwenye utovu wa nidhamu, kuto kushika maadili za wazazi. Haya yanatokea. Ushirikina upo, lakini kwa watu wazima, sio kwa watoto. Mtoto wa miaka 18 hawezi akamwambia kambaki mama yako kwa sababu upate utajiri. Huyo hana akili hiyo. Mwenye akili hiyo ni baba mtu mzima anayetafuta, ameanza kujitegemea. Yule kweli anaweza kaenda kwenye ushirikina akaambia nenda kambake dada yako au kamlawiti sijui baba yako au mjomba wako au nani, utapata pesa. Lakini haya nayozungumza yapo nje ya ushirikina, yako kwenye mada ya mila na desturi.
Kuna kitu umetaja hapa, umetaja joto, joto la mama.
Ndio.
Lina uhusiano gani joto la mama kwa mtoto na kwa baba?
Asante sana. Joto la mama na kwa baba kwa mtoto. Mtoto anaharibika kwa sababu mtafanya tendo la ndoa usiku na katoto kenu kamelala hapa. Na ukishafanya tendo la ndoa na katoto wako kamelala hapa, ndio joto hilo linahamia kwa mtoto. Huyu anaanza kuathirika na nyongea, kanapata tapiamlo, unasema mtoto wangu mbona kusema namlisha vizuri tu kwa sababu gani? Na mimi mtoto sijui nimefanya nini, sikufanya kitu chochote. Joto lake hili mama, joto la mtoto ni dawa kwa mtoto. Likishahamia kwa mtoto lazima nitampa kunyongea. Na ndio maana sisi wenzenu zamani, binti akiolewa Anaambiwa ukishatunga mimba hustahili kushirikiana na mumeo. Wewe usimfatefate sana mume wako. Ukizaa kaa mbali na mume, nyonyesha mtoto. Zamani ilikuwa ni unaolewa kwangu, hustahili kuja umekuja tu kufanya mapenzi kwangu. Umekuja kwangu kuishi na mimi kwa ndoa yako, kwa kulea watoto wangu, nikupe watoto uzae, sio ufanye mapenzi ya kila siku na mimi. Kuna kipindi cha kufanya mapenzi mimi na wewe, kwa sababu ninaishi na wewe. Mtoto wangu hawezi akalelewa na mimi na wewe kitanda kimoja. Hapana.
Sasa huu muda ambao unasema huyu mama anyonyeshe, asifanye mapenzi na mume wake, atafanya wapi? Sasa mume atafanya wapi mapenzi kama huyu mama anakuwa ananyonyesha tu?
Tulikuwa tunavumilia, tunakaa kabisa.
Ni kweli? Na hakukuwa na michepuko.
Na hapana.
Labda kwa sasa tunasikia sana habari za michepuko.
Hapana, michepuko zamani kwa mfano si Wahehe michepuko, ndio maana kuna Wahehe wanawake watatu, wanne, mwenye tabia hiyo. Lakini mtu anayeheshimu ndoa yake kwa kweli kabisa ataishi mpaka mama mtoto akue.
Ilikuwa inachukua muda gani?
Anaweza kumaliza mwaka tayari mtoto amekomaa, anaweza akashirikiana na mume kwa sababu mtoto wake ameshakuwa mkubwa kidogo, mikononi amejaa. Lakini nyinyi wa leo unatoka kuzaa reba leo, unafika nyumbani kitoto unakibwaga kitandani kwangu. Marufuku kabisa hiyo kitu. Na tayari unaanza kumjengea mtoto maadili mbaya kuanzia mtoto mwaka 0 mpaka siku anavyokuja kukua.
Ni kitanda cha babake.
Ni kitanda cha babake, lakini kina heshima yake.
Kwamba anayepaswa kuheshimiwa sasa ni nani? Ni baba, ni kitanda?
Kitanda hiki kinaheshimiwa kwa sababu ya kumheshimu baba. Wewe unatoka from nowhere unakuja tu unakaa kwenye kitanda changu, unatoa maziwa yako unaanza kunyonyesha mtoto wangu kwenye kitanda changu, nakutandika vibao. Hii sio sehemu ya kunyonyesha mtoto.
Mimi sioni athari yake, lakini labda unasema kuna athari kwenye malezi.
Athari yake kwa sababu mimi ni binadamu na ninakotoka wewe ni mke wangu. Nimekuta katika mazingira ya chumbani kwangu. Wewe huoni hili linaweza likaletea mimi kubaka ijapokuwa ni mke wangu?
Kwa hiyo hata zamani ubakaji pia ulikuwepo.
Ulikuwepo kwa watu ambao hawanabisha mambo ya mila ya namna hiyo. Lakini mimi siwezi kukukuta wewe sebuleni unanyonyesha mtoto wangu nikakushika nikaanza kukuburuta kukupeleka chumbani. Hisia hii nitakuwa sina. Hisia inakuja nikukute sehemu ambayo nipo mimi. Kwa hiyo lazima unikwepe. Na ndio hayo walikuwa wanaambiwa kina mama, akikuwa mtoto anaambiwa kaa mbali na mumeo kipindi fulani, kaa mbali na mumeo kipindi fulani, kaa jirani na mumeo kipindi fulani. Hata mavazi ya kuvaa. Leo unamhitaji mumeo, utavaa nguo fulani. Ukifika atakuangalia, akikuangalia anajua huyu leo mimi naweza kaongea naye.
Makutano TV tunarudi tena na tuko na mzee wetu wa jadi hapa, Mzee Malangalila. Turudi hapo ulipozungumzia swala la mavazi.
Ndio.
Kuna uhusiano wa mavazi na baba?
Kabisa. Kabisa.
Kwamba mwanamke ana mavazi yake maalum ambayo anaweza kumvuta baba.
Kabisa. Kabisa.
Aha, na sasa inakuwaje kwamba tunaona siku hizi labda wasichana ama wanawake wakivaa mavazi hayo ambayo wewe umesema sio mazuri, labda na wao wanatengeneza mvuto na wakatembea barabarani, kuna athari gani?
Athari kubwa sana, na kila siku nazungumza ndugu zangu waandishi wa habari, nasema sana. Unamkuta binti amekuvalia nguo fupi, sijui anaita sijui viduku sijui nini, vimini, ehe.
Vimini.
Sasa anakutana na kijana wangu ambaye yeye hana utaratibu wa kumwangalia mtu mwenye nguo za namna hiyo. Hiyo ndio inatupelekea kubakwa kwa sababu ya kutembea uchi.
Lakini watoto pia wanabakwa ambao hawajavaa hizo nguo za vimini.
Watoto kama wa umri gani?
Watoto wadogo tunasikia kesi nyingi kwamba watoto wadogo wachanga wanabakwa, wanalawitiwa.
Ehe, sasa hapo iko katika sehemu tatu. Kuna kubakwa kwa watoto kuvaa nguo fupi, anakutana na mlevi kisha kunywa mapombe yake huko, anamkuta mtu katembea anavaa nguo za namna hiyo, atambaka. Kuna watoto wa kiume Wanalautiwa, wanamkuta naye vile vile nguo alivyovaa, suruali wanavalia matakoni humu, anavaa hereni, ametoboa pua, mwanaume huyo. Wavuta bangi wenzio wakimuona wanajua huyu ni mwanamke tu, wanamuingilia kimwili. Kuna kulawitiwa na kubakwa kwa mtoto mdogo, mtoto kama mjukuu wangu yule, sio unafungulia mtoto kama kuku fulani, yuko wapi? Yuko mtaa wa 4. Ukikaangalia kabinti kadogo kaka umri kamejaza jaza, anakuta na kijana wa kiume anakavutia chumbani kwake, atakapatia pipi, atafanya chochote, kwa sababu maadili ya nyumba yako imeshuka, kwa sababu mtoto hana malezi mazuri.
Lakini zamani nyinyi mtoto alikuwa ni wa wote. Inakuwaje sasa tushindwe kuwaruhusu watoto wakacheze kwenye nyumba zile?
Mtoto alikuwa ni wa wote. Ndio nakuja sasa kwenye nimekwambia, inakuja ile jibu la kusema tumesogea pamoja, tunaishi pamoja, yani tunaishi kimjini. Zamani mambo ya kuishi kimjini kwa hayapo, kwa sababu mtu hawezi kutoka hapa aende nyumba ya pili, na mtoto wa nyumba hii kwenda kucheza nyumba ya pili kwa ni vigumu. Anacheza hapa ndani, yuko na mama yake, akitoka yuko na vijana wenzie ambao ni wa nyumba hii. Lakini sasa mtoto kama yule anaweza katoka hapo kumkamatia mtaa wa 4. Ni kosa.
Turudi pale kwenye vazi la mama na baba akajua kwamba huyu mama sasa anaweza nikakaribiana naye.
Ndio.
Na ni mafunzo maalum ulikuwa anapata na mama anapata mafunzo au?
Wakina mama walikuwa wanapewa mafunzo maalum. Mafunzo yale hata sisi watoto wa kiume tulikuwa tunapewa mafunzo maalum zamani. Ukimkuta mama ndani, ulikuwa umetoka umeenda safari au umeenda matembezini, unarudi unamkuta mkeo kakuvalia nguo moja tu, ujue mama, leo mimi hapa siwezi kutoka, mimi mama huyu ananihitaji kabisa. Kavalia nguo kifuani, amekaa tu, yupo tu, unajua kabisa huyu leo ana dalili ya kunihitaji mume wake ndani ya nyumba
Kwa hiyo uvaaji wa nguo kifuani ulikuwa unamaanisha kwa hapo zamani
kabisa. Manake sisi ukitoka mama ndani ya nyumba bila nguo, umejifunga kifuani tu bila gauni nda juu au bila nguo nyingine kugitanda, ukitoka huko nje zamani unashtakiwa kabisa, umetembea uchi.
kwamba umefanya kosa gani.
Wanasema nguo hiyo anayestahili mvalie hivyo ni mmeo ndani ya nyumba. Kwa hiyo hata hizi nguo mnazovaa, wewe unavaa nguo na kuona kabisa unatoka nguo umevaa iko hapa, unaanza barabarani huko, huna kanga, huna kitenge, wewe unatangaza kubakwa. Zamani ilikuwa ni lazima utachukuliwa hatua. Na huko barabarani ukienda sasa hivi umekuwa mchanganyiko wa watu. Zamani klabu ya pombe ukienda huwezi kumkuta mama amekaa na wanaume. Mwiko mkubwa kabisa. Anakunywa pombe kwa anampapasa mwanamke klabuni, na si mke wake, mke wa mtu. Anapima pombe, utasikia kina mama wanakaa wapi? Chumba kichao kile pale. Anakunywa pombe yake, anaondoka na kwenda nyumbani.
Kwa hiyo zilikuwa ni desturi, sio kwamba ulikuwa ni unyanyasaji.
Hapana, ilikuwa ni desturi. Tena sio unyanyasaji, tena mlikuwa mna uhuru kweli wa kina mama.
Uhuru gani wakati hata kukaa kwenye kiti cha baba hawezi, kukaa kwenye kitanda sijui hawezi. Hakukuwa na uhuru kiasi.
Bana, starehe ya nyumba ilikuwa imepangiwa muda mzuri sana, ambao hata mimi nitashindwa hata kutoka niende matembezini kama kweli mke wangu nakupenda, kwa sababu umefuata maadili ulizoambiwa na wazazi. Umepika kaugali kako pale, unaingia ndani ya sebule yangu unaweka chakula, nguo unayokuja naye kwangu nitashindwa hata kula chakula. Na ndivyo ulivyofundishwa. Napiga hodi ndani ya nyumba yangu, naingia ndani, umeniona. Hata mimi nguo nitakayo kuvalia ninavyokwenda bafuni kuoga kuelekea maji, utasema huyu bwana leo haipo vizuri. Lakini mavazi haya yalikuwa yanatufichia siri, na mtu hata asigundue.
Mimi na wewe nitagundua, lakini wageni wangu au watoto wangu ndani hawezi wakajua kama leo na baba na mama wana mahusiano. Hawezi wakajua. Kwa hiyo hata kula chakula meza moja mtu na mke, mimi nimeiona leo, zamani kwa haipo. Mama anakula hapa kwenye kasufuria kake, baba ametengewa pale anakula.
Lakini ni vitu ambavyo kwa sasa dunia leo vinaitwa ukatili.
Leo mnatangaza ukatili, kumbe ndio mnaongoza tupate matatizo mengi. Mimi mama yako sasa hivi anasonga ugali huko ndani, wao wanakula wale pale, mimi ugali wangu umewekwa. Sio umewekwa kwa sababu ya nyinyi wageni.
Unaenda.